Crazy Rocket now available on PMBet.
E bana, ni tarehe 16 ya mwezi Disemba mwaka 2023, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mwaka 2023. Young Africans wanashuka dimbani siku hii ya leo wakaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wa Chamazi Complex, mchezo wa NBC Premier League, mchezo ambao wananchi wanakwenda kutafuta alama tatu kwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutetea ubingwa wao wa NBC msimu wa mwaka 2023 2024. Lakini kubwa kwa sasa ni usajili. Kubwa kwa sasa kila mmoja kisha kwamba anaboresha kikosi chake kwa ajili ya kuendelea kutamba mjini. E bwana, Shehani Ibrahimu ametua mjini. Je, ndo huyu ambaye yupo ndani humu? Mchezaji mpya Young Africans akitokea pale JKU au ni nani? Wacha tuone. E bwana, njoo kameramani. E bwana, ni teacher mzee wa data, mwalimu Yanga. Amewasili. Bwana, uko poa?
Niko poa ndugu yangu. Niambie ndugu yangu.
Leo umeingia na chuma leo.
Sasa sinajua hii ndio Yanga Africa, ukisema timu tajiri bani Afrika ni Yanga. Mambo makubwa makubwa, ndio maana tumeona tumepiga gumi la shingo, gumi la roho. Watu wamemletea pesa ya boti, wanaume tumekodisha ndege kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam. Kiungo fundi bani Afrika. Watu wamekodisha boti, yani wamelipia boti. Unajua boti ni vitu vidogo vidogo ndio wanapanda, lakini mchezaji mkubwa kama Shehani, fundi wa mpira, kiungo ambao ukimchukua Abdi Kasim, ukimchukua Mkweche, ukimchukua Feitoto, ukimchukua Mudazili haya, ile complete yote ndo nampata Shehani, fundi wa mpira, mguu wa kushoto. Yani jenga picha, una Aziz Ki Messi mweusi, afu na Lidi Aucho, afu na Shehani, wote mguu wa kushoto, mguu wa kushoto duniani.
Eh bwana, kwa usajili wake ni wazi kwamba umekuja kuongeza kitu kikubwa zaidi ya wale waliopo.
Sana sana. Yani bahati nzuri utaenda katika Mapinduzi Cup ukauliza Zanzibar ni nani mchezaji gani sasa hivi ambao anasema talent players, mchezaji mwenye kipaji, mwenye uwezo wa hali ya juu, watakwambia ni Shehani. Kwanza ameenda
Zanzibar yote au kwa wale waliopo sasa hivi?
Sikiliza wote, yani chukua wote wa Zanzibar wote.
Mpaka ambao kwenye NBC.
Si wapo wakina Feitoto? Wakasome sana. Yani yule dogo ni fundi hatari. Nipe tano pita kwanza.
Nakupa. Kwa hiyo mpaka wote?
Wote, yani kiungo wao, yani aliyezaliwa kwa ajili ya kucheza mpira. Zanzibar kuna vitu vitatu. Kuna bahari, kuna Dr. Shein. No, sio Dr. Shein. Dr. nani?
Mwinyi.
Dr. Mwinyi.
Yes.
Alafu kuna Shehani.
Mwalimu, mbona kila siku unabadilika? Kila akija mpya unampa sifa hizo.
Unajua kwa sababu gani? Mimi nilivyoangalia bara lake la Shehani, nilivyoangalia nikasema Mungu wangu. Yaani Manchester United timu yangu mbovu hii inavyohangaika hangaika. Kuna namba 10 kama huyu. Kwa sababu achana namba 6, namba 8, namba 10, wingi namba 6. Yaani jenga picha, ni mchezaji mdogo kama mwenye miaka 18, ameenda hewani, afu atumia mguu wa kushoto, hivyo kwa mguu wa dhahabu. Yanga tunaenda na makolo katika meza, tumewapindua chali. Mangungu chali.
Sawa mwalimu, twende kwenye mchezo ambao wananchi mmewaleta leo hapa Chamazi Complex. Yanga mnakutana na Mtibwa Sugar ambayo bado haijakuwa na matokeo mazuri sana, lakini wananchi mpo kwenye fomu, lakini mnakutana na kocha ambaye amekuwa ni msumbufu sana mnapokutana naye.
Kwanza leo tumekuja kumdhalilisha, yani kitu kipekee katika sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Wachezaji wa Yanga wameahidi, wamesema leo ndio siku mwafaka kumdhalilisha Zuberi Katwila. Ndio atajua Yanga Afrika inavyotaka jambo lake, alafu nakutana na mtu kama hivyo. Kwanza anafahamu alipotoka Yefu alichokifanya. Jambo la pili, Mtibwa tunahitaji pointi nyingi zaidi kuchukua kipindi hichi ambazo timu nyingi zinaonekana zina changamoto. Tuchukue pointi nyingi zaidi katika kipindi hichi cha mwisho wa msimu hii, tupate pointi nyingi kutetea ubingwa wetu. Unajua sisi ndio wasisi, ndio mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo unapokutana na timu kama aina za Mtibwa, sio aina nini, tunaonesha kama ndugu zao Mtibwa, Simba tumepiga chuma 5, na Mtibwa halali yao kupigwa chuma 5 na kuendelea. Yaani Mtibwa halali yao kupigwa chuma 5 na kuendelea. Hiyo tunataka tu make statement kwa ajili ya tarehe 20, mechi kubwa barani Afrika katika kombe kubwa la kabingwa. Ni lazima timu ndogo ndogo kama Mtibwa, sio Simba, sio Azam, unapokutana katika anga kama hizi, Yanga imechafuka, Yanga anataka jambo lake. Kudada. Kipindi hiki cha sikukuu na mwaka mpya na Christmas ni lazima Tunamdhalilisha Mtibwa, tunamdhalilisha ndugu yetu Zuberi Katwila kwa sababu ndio ajua Yanga Afrika yani anavyotaka jambo lake, alafu yeye jinsi anavyoingia katika kayakanyaga, yani kayatimba.
tunamdhalilisha mtu. Kayatimba.
Kayatimba.
Benchika ameshinda goli 3 jana na ni ushindi wa kwanza tangu mfunge mnyama 5.
Kwanza kwa kipekee lazima mjue, yani ndio nanyi waandishi mtusaidie. Kwanza goli kabisa uhalisia. Sikia basi, acha na mwamuzi. Benchika unaweza kwamba ukasema ni kocha mzuri kwa mechi ya Mtibwa. Yani kwa mechi ya Kagera Sugar, yani quality ya Kagera Sugar na mashindano makubwa au timu zile katika timu 5 kubwa barani Afrika au timu 5 kubwa ligi kuu Tanzania bara, Kagera Sugar haingii. Yani hawezi kumpa kipimo tosha Benchika ukasema ni kocha mzuri kwa mechi ya jana. Sisi tunasema bado, ukiangalia ni timu nzima kwa ujumla jinsi anavyocheza unaona kabisa ile timu bado. Ndio maana mashabiki wamesema timu yao bado. Na kiuhalisia ni bado timu yao. Na huo ndio uhalisia na huo ndio ukweli.
Benchika tutampima uwezo wake ni mechi na Wydad. Pamoja na Wydad ni wabovu, lakini kwa sababu ni timu ambayo mara kwa nyingi inacheza bo finali, mara nyingi inacheza mashindano ya kabingwa, ile ukubwa wao ndio tutapima katika muktadha namna hiyo. Lakini mechi ya jana ukasema eti Benchika ni kocha, watu watakuwa ndazimu na watu ambao ni kitimamu tutasema hapa kuna Simba kuna shida. Yaani mechi ya Kagera haiwezi kuwa kipimo. Kipimo kikubwa ni lazima kukutana na Yanga, kipimo kikubwa lazima kukutana na Azam. Ukiwafunga hao utasema yes, huyu Benchika ameanza kuimprove, lakini timu ndogo ndogo kama Kagera afu nawafunga magoli yenyewe ndo hayo. Yaani wewe kuna wapi mtu ndugu yangu? Penalti 2 goli 1, unaona wapi duniani?
Na mashabiki wanasema kwamba Simba yao imerudi.
Ndio kwa waambie wanasema Simba yao imerudi. Ah, mashabiki ndo hao wana msimamo. Yaani ndo hao leo anazungumzia kichwa anazungumza. Tatizo la Simba, je, Simba amesajili kwa sababu alisema atakiwa wasajili, wana kikosi kikubwa, wao warudi, si ndio? Wasema tatizo la Simba ni Mangungu. Mangungu ameondoka.
Bado yupo.
Wachezaji wameleta wengine?
Bado.
Ndio maana tukasema Blagi alishakuzungumza, mashabiki wa Simba na wanachama ni mambumbumbu. Yaani ndio tafsiri ya mbumbumbu.
Lakini kikubwa unajua mashabiki wanataka matokeo.
Yaani Sikia basi. Mashabiki walishatoa, walizungumza na vyombo vyenu, walishataja matatizo yao. Walisema tatizo la kwanza hawamtaki Mangungu. Nimekuuliza Mangungu yupo bado hayupo?
Basi bado ni mwenyekiti.
Bado yupo, si mwenyekiti. Walizungumza akasema hao wachezaji ni wazee, tunataka wachezaji wapya. Wale wazee wameondoka bado wapo?
Bado na mikataba.
Nakuuliza bado wapo, si ndio? Kwa tafsiri yake mashabiki manake hawaaminiki, ni kama leo ameenda Mbagala tu. Yaani Mbagala leo wote mawe wameacha chini. Si ndio?
Wamesema amemsamehe baada ya misomisondo kuingia. Wakasema amemsamehe semaji.
Baada sasa hiyo ndio tafsiri ya mashabiki ambao tunazungumza. Uwezo wao, yani capacity ya uwezo wa kuelewa ni mdogo sana. Yaani leo yuko hivi, leo yuko hivi. Kama shabiki lazima usimamie msimamo wako. Mimi ukiniambia kwa jana jinsi walivyocheza, unaona kabisa bado wana changamoto kubwa ile ambayo tunazungumza. Sasa kwa kipekee tunaenda katika dirisha dogo. Angalau watafute wachezaji wakubwa hata wanne wakuja kuimprove timu yao. Mimi naona mashabiki wanavyogoma kwenda uwanjani. Ninaona mashabiki jinsi wanavyotukana. Ninaona mashabiki mpaka wamegoma kununua jezi zao. Nenda Kariakoo pale chini, zipo majezi zao mashida kufanya. Umeelewa? Hizi zote ni changamoto kubwa ambazo anazo nini? Anazo hawa. Kwa sisi tuwasaidie. Lakini kipekee nyinyi waandishi muwasaidie kwa kupaza sauti, kwa kuambia ukweli. Lakini mkianza kuchukua hizi ambazo kuanza kuwasifia watu na timu yao ni mbovu, tunaenda mwisho wa mwaka, mwaka mpya pamoja na Christmas. Usije ukashangaa watu wanakufa kwa pressure kwa sababu nyie waandishi mmechukua sehemu ya kuhamasisha kwa timu yao ni nzuri wakati timu yao ni nini? Ni mbovu. Na huo ni uhalisia. Yaani timu yao ni mbovu, ndio maana mashindano ya kabingwa imeshinda goli moja. Yaani timu ambayo katika timu 16 timu imeshinda goli chache ni wao. Goli moja inabuza mkia. Sasa wanataka uzuri gani? Wako nafasi ya tatu, unasema ni uzuri gani? Sasa hizi zote waandishi mkadress mkawaambie ukweli. Na nyie kwa sababu tunaenda mwisho wa mwaka, tofauti, tengenezeni agano kubwa na Mungu. Tengeneza agano mwisho wa mwaka huu. Usipende kutengeneza dhambi ambazo baadaye unajua kabisa unatengeneza dhambi na mchukiza Mungu, unatengeneza dhambi kwa kuaminisha watu. Kwa maana yake mwisho wa mwaka kama kijana kama wewe na mwandishi, tengeneza agano na Mungu. Sema ya ukweli, waambie timu yao ni mbovu. Lakini ukisema uongo, Mungu ana mkono mkuu na sehemu yoyote anaweza kushughulikia. Kwa sababu gani? Umetumia maiki yako kuwadanganya watu. Mchome mapovu.
Rafiki yako.
Yaani katika
Bwana mchome. Unaona kuna ndugu yako eh?
Yaani katika mashabiki wa Simba wenye akili timamu peke yake huyu.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.